Here is the village of Miyuguyu in Kiloleli Ward within the Negezi Division. The community here has an unforgettable history that resonates throughout their minds.
Eneo hili nakumbuka mwaka 2007 kuna mama wa alikuwa anakaa hapa mke wa Daniel Goy.
This is where I remember in the year 2007, a woman who used to live here, the wife of Daniel Goy, went to fetch water at the Nona River and was attacked by hyena at around 10 in the morning.
Mama huyo alitoka asubuhi kupata maji pale mtoni pale wanaita mto Nona. Sasa alipoenda kuchota maji asubuhi ile akakutana na fisi.
She cried out loud
Yule mama akaumwa na fisi ni majira ya saa kama saa 4 akaumwa.
and people came to her rescue. They managed to rescue her, though her hands and part of her body was very badly beaten, and they took her to a hospital to be treated.
Sasa pale kwa kuwa ameumwa pale alipiga yowe. Sasa wakaja watu, alipotoka kule hospitalini alienda kupumzika kwa ndugu zake Mwagala.
And after leaving the hospital, she went to stay with relatives in Mwagala and was later taken to Nyawa in Lagana, where she died.
Kule Mwagala sasa baadaye akaenda sehemu za Lagana kule kuna sehemu inaitwa Nyawa.
And her body was returned back to be buried at Itunduma.
Kwa pale Nyawa tulisikia tu kwambia mke wa mama alikuja kuzikwa hapa kwenye hii kaburi yake.
Her grave is this stone.
Na kaburi yake ndio hii hapa.
Her grave was inside what used to be their cattle closure and the homestead.
Huyu mama amezikwa eneo hili kwenye eneo lake ni hapa ndani ya zizi la ng'ombe kwake hapa amezikwa hapa.
And the houses used to be all around the place on the red soil, and the other houses were there too.
Hapo ndio ilikuwa nyumba ya kwake hapo, na hapa kuwepo nyumba kwenye mchanga mwekundu, na pale na hapo hivyo kuwepo na nyumba pale, na hapo kulikuwepo na nyumba pale. Yaani ndio eneo yake ilikuwa anakaa marehemu. Huyu mama alitoka nyumbani kwake akawa anaingia maji hapa, akaja akang'atwa na fisi hapa maeneo haya hapa anapochimba hapa, aling'atwa na fisi.
This lady came from her home to fetch water and got attacked and beaten by hyena at this place I'm digging. The water is found here after rainy season but dries by May or June.
Huenda inatokea mwezi wa 5 au mwezi wa 6 tarehe labda kama 3 anakauka maji, na maji yalikuwa kama hivi, ilikuwa maji machache, labda mtungi 3 pamoja au ndoo 2.
The water is usually very little, and even the lady who lost her life here fetching water was after a bucket or two of water, not much.
Hamna maji ya kusema kwamba labda kutoka maji mengi sana, hakuna maji.
In the effort to address hyena attacks, the government plans to eradicate the problem.
Taarifa hizi ziko katika ngazi ya halmashauri tulishazifikisha
This information was passed up to Kishapu, especially to the wildlife section, for them to conduct a professional investigation to determine the problem and actions to be taken.
kwani
They have already started on it, and it's only 2 days ago when
tayari wameshaanza. Mfano juzi huyo afisa wanyamapori alifika hapa
the officer responsible for this visited the area.
hizo taarifa ili kusudi aweze kuanza kufanya utaratibu wa kufuatilia baadhi ya hayo maeneo ambayo yanasadikika wanyama wale fisi wanafanyaje, wanadhuru wananchi.
Traditional leader Chief Edward Makwaiya has visited these areas and witnessed the challenges thereof.
Matatizo au changamoto kubwa zilizopo ni ukosefu wa mvua au mvua inakuwa ndogo.
The main challenge is the shortage of rain, water resources, as they become scarce or dry up altogether.
Na pili ni lile tatizo la vyanzo vya maji vinapungua kidogo, vinakauka. Lingine ni ukosefu wa
Above all is the unavailability of money resources.
resources, na ingependeza ili kuweza kutatua hili jambo, mikakati ambayo ningependa mimi kuifuatilia zaidi, na hili niombe kwa serikali na wadau wote, tunavuna maji katika nyumba.
I therefore appeal to all stakeholders, including the government, to arrange sustainable plans. Inclusive planting of trees and vegetation, and introduce the usage of solar-based energies.
Na jambo lingine pia katika mikakati, katika mipango tunatakiwa tuwe na vitu vya kuweza
This includes water catchment techniques.
kuwawezesha wananchi waweze kupata maji kiurahisi, kwa maana ya kwamba miundombinu ile iwe imeunganishwa na inaeleweka.
Their main request to the government and those who wish to assist is to help them get to water.
Tunaiomba serikali wasogezee wananchi maji, pia wamama wababa
We are asking the government to bring the water closer and parents to be able to protect their children.
waweze kuwalinda karibu watoto wao.
Naiomba serikali itujali sana kina mama.
We are asking the government to take into account the women and create wells to enable women to fetch water and return home early.
Kina mama kuchota maji mapema na kurudi nyumbani ili kupata mahitaji ya nyumbani.
Tukipata
It will help if a dam is built.
Pale inaweza kutusaidia.
Grievance of the Negezi community has reached its official, Mr. Nsanga.
Na imani kwamba
I am of the belief that through our stakeholders includes Chief Makwaia, Tanzania Christian Refugee Services, and above all, the government, of course. With such involvement and more, it should be possible to start seeing significant progress in many of these areas within a year or so.
Baada ya mwaka mmoja upo uwezekano kwamba kuna baadhi ya maeneo yanaweza kuanza kupata huduma.